Wazungu wamekaa kule Ulaya, sawa, wakakaa chini wakasema hivi, hili bara la Afrika nyimbo gani zinasumbua, hiti gani zinasumbua, tunataka tano bora. Sio nyelewa? Yaani hapo wamechukua Afrika mzima, Nigeria, Uganda, Ghana, Morocco, Saudi, sijui wapi wapi Morocco. Namba 5 Harmonize. Anachokifanya Harmonize hakijawahi kufanyika toka mziki uanze. Diamond yuko wapi? Mimi naongea sana.
Yuko Sauzi Nazari.
Nikuulize wewe, ana nyimbo gani mpaka akae kwenye 10 bora? Akina Davido, akina Omah Lay, akina Rema wakae wapi muda huu? Akina Lista, akina Tiwa Savage wakae wapi? Kidume hicho kimoja kimetoka Chitoholi huko. Kimekuja kukimbiza vijana hapa Afrika, Asia mpaka dunia, akachukua namba 5. Huyo bwana Boy nafikiri hajaona hapa. Wizkid hajaona hapa. Tiwa Savage hajaona hapa. Rema mzee wa Calm Down kakalishwa hapo na Single Again hajaona. Hamna, sio penda hiyo chati. Sasa wanatakiwa wakubali, sawa bwana. Bongo Flava ya Harmonize, Bongo Flava ya Twiga, Bongo Flava ya Rajabu, Konde Boy for everybody. Bakhresa, Bakhresa.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano, na hii ni baada tu ya nyimbo 5 bora Afrika nzima ambazo zimefanya vizuri. Harmonize ameshika nafasi ya 5 kupitia ngoma yake ama nyimbo yake ya Single Again. Single Again, fahamu kwamba ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli tangia mwanzo na sasa imeonekana ipo nafasi ya 5 kwenye ngoma 5 ambazo zimefanya vizuri mwaka huu 2023 Afrika nzima. Fahamu kwamba Diamond hajaonekana hapo na wasanii wengine kutoka Tanzania hawajaonekana hapo. Namba 1 ni
Tanzania tu, Kenya, Uganda, Burundi, Afrika Mashariki yote.
Sawa, nimeamua nizungumze hapa na manager Dingano. Namba 1 yuko Davido, namba 2 Mnike, amemshirikisha DJ Maphorisa, namba 3 ni Asake, namba 4 Soso, ngoma yake hiyo inaitwa Soso ambaye ni Omah Lay. Namba 5 ni Harmonize. Hizo ni chati za Afrika nzima. Harmonize ameshika nafasi ya 5. Kwa hiyo manager Dingano atazungumza hapa mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania, lakini pia atazungumza na wasanii wengine wafanye jambo gani ili washike nafasi kama hizo ambazo Harmonize anazikamata.
Wazungu wamekaa kule Ulaya, sawa, wakakaa chini wakasema hivi, hili bara la Afrika nyimbo gani zinasumbua, hiti gani zinasumbua, tunataka 5 bora. Sio nyelewa? Yaani hapo wamechukua Afrika mzima, Nigeria, Uganda, Ghana, Morocco, Saudi, sijui wapi wapi Morocco, bara la Afrika. Tukienda kushiriki kombe la dunia tunapeleka mechi hizo 5 tu. Hatujajiuliza Afrika mzima tunapeleka jamaa watano tu. Wenyewe wasijue. Sasa na wao wametaka hawa jamaa watano wa kombe la dunia kwenye mziki tunawapataje? Ushanielewa hapo? Kwenye kombe la dunia bara la Afrika tunapeleka timu hizo 5 kama hujui. Yaani Afrika mzima tunapeleka timu hizo. Tunagombana hapa, tunacheza mpira, tunatoana, tunatoana, tunatoana. Mwisho wa siku tunatakiwa 5 ziende Qatar au 5 ziende kombe la dunia lilokuja. Sasa wazungu na wao wamekaa wakasema, sio kombe la dunia tu. Tunataka nyimbo bora, hit mzuri za 2023 kuanzia Januari mpaka 2012. Wa kwanza unamkuta pale nani? Davido. Sawa? Ana goma lake linaitwaje lile? Available, si ndio?
Unavailable.
Eh, wala. Nani huyo?
Namba 1 Davido.
Davido. Namba 2 wanamuita nani?
Mnike.
Ya Mnike. Future nani? DJ Maphorisa, tunamjua huyo. Rayvanny kashapiga na ngoma huyo mwamba. Namba 2 huyo. Huyu Maphorisa Rayvanny kashapiga na ngoma huyo.
DJ Maphorisa.
Eh, Maphorisa. Namba 3 Asake, nyimbo inaitwa nini? Bunini? Basi Biskuiti sijui biskuiti sijui Namba 3 hiyo.
Hiyo hiyo.
Namba 4 Soso Malay. So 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 kama unaipata goma. Limehiti sana ile wazungu ile manangu ivunja rekodi kwa Ulaya. Namba 4 hiyo. Namba 5 Harmonize. Anachokifanya Harmonize hakijawahi kufanyika toka muziki uanze. Na kama kuna shabiki ananisikiza aje kwa hoja hapa. Aje kuniambia Diamond alichukua na katika nyimbo bora Africa chart zile za na 2000 labda na 21 huko kipindi hicho na 22 au sio bana na 20 na 19 na 18, kama alichukua hata kwenye 6 bora Afrika, kidole kicha kwao. Toka hii nchi upate uhuru hamna ngoma ile kamata namba 5 kwenye bara la Afrika. Na hizi chati hazitoki Afrika, wanazitoa wazungu kule. Sawa, nimetoa mfano hapa. Bara la Afrika linatoa timu hizo 5 kwenda kushiriki kombe la dunia. Sawa? Na bara la Afrika hili hili nyimbo 5 zilizo bang, zilizo bamba na 2023 kuanzia Januari mpaka na Januari mpaka mwezi wa 12 ni nyimbo 5 tu. Na ya 5 hiyo ni ya Makonde aka Harmonize Jeshi Twiga. Wakatae wasikatae. Baba Levo kama anasikia aje kwa fact, alete hoja. Msanii wake lini alichukua nafasi hiyo? Sawa? Yao walete hoja. Nafasi hiyo amechukua lini? Sawa? Hata wale vunja rekodi akina Mr Nice akina Dubai hawajawahi kufika hizo level wanazofika Harmonize.
Na Konki.
Mnaelewa sijui? Hamna cha Diamond, hamna cha mtu yoyote kule aliyofika kwenye hizo level. Hii single again. 5 bora Afrika. Makonde yupo. Kwenye 10 bora, hata Diamond 10 bora. Kwenye kwa sababu hawa wanatoa 5 bora, 10 bora, 20 bora, saba, alafu anakupa nyimbo 100 bora za Afrika mzima za chart ile.
Hiyo funga mwaka hiyo.
Funga mwaka hiyo.
Kwa hiyo wameanza na 5 bora.
5 bora, Makonde yupo. 10 bora, Makonde atakuwepo. 20 bora, Makonde yupo. Na hawezi kukosa. Diamond yuko wapi? Mimi naongea sana. Yuko wapi Mwambino?
Yuko South Nazari. Marekani katoka, yuko South.
Yuko South. Haya, huyo Diamond alishika lini top chart? 5.
Top chart ya Africa.
Sio Trace hiyo. Sio Trace Niger, sio Trace muziki. Sawa? Sio MTV. No. Sio hizo. Acheni na ushubada wenu wa Afrika. Hawa wazungu wamekaa duniani kule. Nimekuambia mfano bora, bara lote, bara Afrika zinatoka timu hizi 5. Wametaka nyimbo 5 bora Afrika mzima. Afrika mzima. Sio Ulaya, Afrika. Makonde kwa namba 5. Hiyo namba 5 nakwambia leo. Mwezi uliopita kwa namba 6. Kapambana, sasa hivi ninavyoongea hapa namba 5.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hivi jina la Diamond ambalo ni baba lao maana yake sasa limehamia kwa Harmonize.
Diamond ni nani bana? Habari ya mjini nimeshakwambia mjomba Kimbulu aka Twiga. Harmonize ndio mwenye muziki wake. Kwa sababu hadi wazungu wanamfahamu.
Kwa hiyo Harmonize
Mfahamu Afrika tu. Hadi wazungu wameacha shughuli yao. Ha? Wanasikiza nyimbo zote za Afrika mpaka waje kupata single gani kae namba 5. Upande wa pili washa pepe ya kimuziki. Alafu chukua soma na Mange Kimange chokaandika. Alafu Mange Kimange mimi nachompenda kimoja. Mange amipoti hapa. Sawa, hii inaitwa African Hit Best Africa Best nini? Best Afrobeat Song na 2023. Sawa bana. Mange Kimange anakuambia hivi.
Mange Kimambi.
Hongera dogo. Upande wa pili hawaamini wanachokiona.
Upande wa pili kule.
Hongera dogo. Upande wa pili hawaamini wanachokiona. Timu ya mtu 100. Ila timu ya mtu moko tu ndo imeitoa Tanzania kimasomaso kwenye top 10 song Africa. Konde Boy call me number 1.
Top 5 song.
Konde Boy for everybody. Bakhresa. Mange huyo.
Mange Kimambi.
Dada, mpaka ukiona anaandika kitu anakusifia. Baba ni sawa sawa na tundu la sindano upite kwenye ngamia.
Ukiona Mange Kimambi anakusifia mzee baba
sana yule dada. Kwanza unajua mziki, baba toka nchi yako imepata uhuru haijawahi kutokea hicho kitu. Wewe katafute ka Google hiyo, na kama kuna watu wana bando kwa Google waone hiyo. Diamond kafika lini kwenye top chart hizo song Africa. Hit zile. Bora zile za 5. Umeona Davido hii? Hii Davido hii nyimbo yake ya kwenye albamu yake aliyotoa mwezi uliopita. Kakunguta kweli albamu sio mbaya, sio kweli. Ile albamu ina madini kibao. Wewe jiulize albamu mzima hit song zote.
Davido.
Albamu mzima zote hit song.
Timeless hiyo.
Nikaja kukalishwa na single again. Huwezi kuweka hit song zako zote. Hapa inakaa moja tu.
Mnyamwezi nakaa namba 5 hapo. Huyo ndo Harmonize. Sasa watu ukiwaambia Harmonize hivi ndo msanii bora, Harmonize ndo msanii ambaye anatutoa kimasomaso TZ kutupeleka Asia na dunia, wanakataa. Dada wa taifa amesemaje hapo? Ndio msanii ambaye ametutoa kimasomaso. Maana yake ni kwamba hakijawahi kutokea hichi kitu toka mziki wa Burna Boy hayupo hapo. Wizkid hayupo hapo. Sawa bana? Akina Rema hawapo hapo. Unajua imepigwa chini hapo na Single Again huyu. Lakini ukienda kwenye top 10 huko unawakuta huyo. Akina Rasta wapo? Hawapo humo ndani. Sawa?
Akina Tiwa Savage.
Akina Omah Lay yumo ndani hawapo. Lakini Tiwa Savage hawapo. Yule kwanza bibi tusimuongelee, legend kashapepea naye kwenye muziki. Sema ndio yupo kwa sababu ya Wizkid. Washapotea kimuziki hao. Hawapo humo ndani. Lakini mwanaume kidume hicho kimoja kimetoka Chitoholi huko. Kimekuja kukimbiza vijana hapa Afrika, Asia mpaka dunia, akachukua namba 5. Huyo bwana Boy nafikiri hajaona hapa. Wizkid hajaona hapa. Tiwa Savage hajaona hapa. Rema mzee wa Calm Down kakalishwa hapo na Single Again hajaona. Hamna sio penda hiyo chati. Nenda kwenye akaunti ya bana ya Davido kaposti
hizi chati.
Akaunti ya sijui Malay nani sijui nani sijui nani kaposti. Akaunti page kubwa za Nigeria zote zimeposti.
Page kubwa zote za Nigeria.
Pongeza Davido, wanapongeza hadi hizo chat namba 5 za Afrika. Hadi Harmonize wanampongeza. Upo. Sasa upande wa pili hawaamini wanachokiona.
Kwa hiyo wasanii wakubwa dunia nzima wanajiuliza huyu kijana aliyeshika nafasi ya 5 ni nani? Ni nani huyu Harmonize, ni wa wapi?
Jibu anakuja, ndo tulimpa tuzo 3. Ndo huyu. Kumbe akwambia tuangushi bwana. Unajua Harmonize hawaangushi wazungu. Wamempa tuzo na bado hawaangushi. Sawa, mapokezi hajawaangusha. Sawa bwana. Amerudi nyumbani hapa amechukua tuzo 4 baada ya 3 Marekani. Sawa bwana. Leo hii haya 5. Kama mechi zetu tunavyopeleka kombe la dunia 5, Makonde naye yupo. Nani kama Kimbulu? Nani kama Twiga? Nani kama Harmonize? Waache kujifunga data. Mziki wa upande wa pili mziki umeshapepea, upande wa pili mziki umeisha. Madini yameshapotea. Sio unaona hivi vitu, sio mimi wala sio PTV. Hao. Ulaya hizi chat hizi sio za Afrika, sijui MTVM, sijui nini, sijui nini, sijui Trace. Alikochukua tuzo 3 Marekani na ile ndude ile ndio hizi chati zilikotoka. Full stop. 5 bora Afrika, Konde Gang iko ndani. Huyo mwanamke ambaye mimi msanii mkubwa, mimi msanii mkubwa, yuko wapi? Nimeangalia kuni 10 bora yupo. Ana nyimbo gani sasa? Nikuulize wewe, ana nyimbo gani mpaka akae kwenye 10 bora? Akina Davido, akina Omah Lay, akina Rema wakae wapi muda huu? Akina Lista, akina Tiwa Savage wakae wapi? Huyu bwana mumpelekee taarifa. Sawa? Atulie. Huu upepo ni wa Makonde. Huu upepo wa mjomba Kimbulu. Huu upepo wa Bibo na Korosho kutoka Makondeni. Wataki wasikubali.
Labda kwa mtazamo wako, wasanii waliobaki wanaamini hizi chati, lakini pia je, wanaamini Harmonize kukaa namba 5 ama wanaonaje hii?
Mngesema Afrika kaonga huko, wanachungulia hivi kwenye simu. Yaani hawaangalii hivi. Kijicho nyenje. Ni yeye au sio yeye? Wakija kupata yeye wanafunga data.
Kwa hiyo Diamond ameona.
Asione mchezo. Sasa wewe kofia aliyoibiwa pale iona atashindwa kuona kwa. Ataacha kuiona chat rafiki yangu kubwa duniani. Anaingia kwenye akaunti ya Mange Kimambi kila siku. Dada yangu kanichafulia wapi, kanichafulia wapi? Ameona hapo.
Kwa hiyo Diamond anafuatilia hizi chat.
Kama hajaona sisi tumesha post mitandaoni huko inapepea tu huko. Washaona muda tu. Timu yote ya Konde Gang isha post. Sawa. Kwanza hatupoi. Ikitoka tumeweka tena. Maana isije kama masaa ulilala, umeamka masaa yamepita. Tunaweka tena tukukumbushe, pitia unaona. Ukienda sasa story ya Chopa, Jembe, Jembe, Sam Chopole, akina Amigo, akina nani wote. Sawa bwana. Timu Konde Gang wote. Babu, hamna watu wa kwanza kuona vitu vya Harmonize vilivyompita Diamond kama yeye wa kwanza. Tuzo 3 zile, yeye ndo wa kwanza kuona. Kabla yote.
Tatu.
Hii chat ndo wa kwanza kuona. Simu itoka usiku hii. Kaona yeye.
Hapa imetoka masaa 21 yaliyopita.
Kaona vile vile. Kwa hajaona? Wanaona vizuri tu. Ndio maana Mange Kimambi amekwambia hivi, kule kuna watu zaidi ya 100 kule.
Na upande wa pili. Kundi.
Kundi. Kuna watu kuna wasanii humo humo, kuna waandishi humo humo, kuna watangazaji humo humo, kuna wadaku humo humo, kuna chawa humo. Wamekalishwa wote. Na Korosho na Bibo hii moja. Na Rajabu kutoka Chitoholi. Sasa wanatakiwa wakubali. Sawa bana. Bongo Flava ya Harmonize. Bongo Flava ya Twiga. Bongo Flava ya Rajabu, jina la utotoni. Hilo lazima waelewe.
Wataelewa lakini
Kwa fact kama hizi wataelewa tu. Sasa wewe toka muziki wa Tanzania uanze kuimbwa, hamna msanii aliyefika namba 5 kwenye chati za dunia hizi. Yaani mzungu hangaika mweke nani sasa hapo? Chomeka chomoa. Wazungu wanaangalia nyimbo imepigwaje. Na Harmonize kilichombeba nini? Mayai tu, hamna kingine.
Kilichombeba Harmonize mayai.
Bila mayai aishapepea naye. Sema mayai ndio amembeba boss. Alitulia, akatuliza akili akasema humu ni mayai tu, sio visa. Yakapigwa mayai, visa tumeikuta Marekani ya kuishi. Tukapiga collab na Nicki Minaj na Bob Shmurda.
Neno la mwisho kwa Harmonize.
Neno la mwisho kwa tajiri, endelea kupambana. Fanya kama hujafanya.
Kama ndio kwanza naanza.
Tajiri, fanya kama hujafanya. Na hii single again isikulaza damu. Fanya kama hujafanya wewe. Toa madini, toa albamu, toa ngoma. Mambo ya chomeka, chomoa, hatutaki. Umeona ngoma nzuri hizi? Ndio ngoma unazopata heshima Ulaya huko na Afrika mzima.
Unafuatilia PTVTanzania